E bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa Bwigane TV? Karibu sana tuzungumze yale ya kimichezo ambayo yamekuwa yakipewa nafasi katika mitandao ya kijamii, lakini pia yamekuwa yakimeki headline katika vyombo mbalimbali vya habari. Ripoti ni kutokea kule nchini Algeria katika uwanja wa Julai 5, 1962. Ni ripoti za kuelekea katika mchezo kati ya wenyeji MC Alger dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utapigwa mishale ya saa 4 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, lakini ikiwa ni saa 2 kwa saa za huko nchini Algeria. Mchezo huu utakaowakutanisha mabingwa kutokea nchi hizi mbili, kwa maana ya nchi ya Algeria. Hapa nawazungumzia wenyeji MC Alger sambamba na mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania kwa maana ya Young Africans. Utakwenda kupigwa katika uwanja ule, uwanja ambao Young Africans wana historia nao. Walishawahi kucheza mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho pale, lakini wakaibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wenyeji wao USM Alger ama Usma ukipenda uwaite hivyo. Na hiyo ilikuwa ni fainali ya pili ya kombe la shirikisho baada ya mechi ya kwanza kutamatika kwa Yanga kupoteza mabao 2-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndipo marudio ama marudiano ya mchezo huo yakawa kule nchini Algeria katika uwanja huu wa Julai 5, uwanja ambao utatumika tena leo hii kwa ajili ya mechi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kati ya wenyeji MC Alger dhidi ya Yanga. Jambo jema kwa upande wa Young Africans ni kurejea kwa nyota wake muhimu ambao walikosekana katika michezo kadhaa iliyopita, ikiwemo pia Khalid Aucho ama ukipenda mwite daktari wa mpira, ambaye alikosekana katika michezo kadhaa akiuguza majeraha, lakini amerejea mazoezini akiwa sambamba na wenzake. Lakini pia Yao Kouassi Attohoula ambaye katika mchezo uliopita wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo alicheza, naye yupo fiti kwa ajili ya kuwavaa MC Alger, huku pia nyota mwingine wa kimataifa wa Tanzania kwa maana Clement Mzize naye akiwa huko nchini Algeria tayari kabisa kwa ajili ya kuwavaa MC Alger. MC Alger ambao wana nyota aliyekuwa akitumikia klabu ya soka ya Azam FC Kipre Zunon ama Kipre Junior. Huenda ikawa ni faida kwao kwa maana wana mchezaji ambaye anaifahamu Yanga, lakini pia inaweza ikawa ni faida pia kwa mabeki wa klabu ya Young Africans kuweza kujua ni namna gani wanaweza kumzuia mchezaji ambaye walishawahi kukutana naye na walishawahi kukabiliana naye mara kadhaa. Lakini kwa upande mwingine, jana kulikuwa kuna mkutano wa waandishi wa habari pamoja na wawakilishi wa timu, kwa maana ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Sead Ramovic. Yeye alikwenda kuzungumza na vyombo vya habari kutokea kule nchini Algeria, lakini aliambatana na mchezaji nyota ama mchezaji muhimu katika kikosi cha Yanga kwa maana ya Stefan Kiazizi. Na katika mazungumzo yao kocha mkuu wa Yanga Sead Ramovic ama German Machine alisema kwamba Yanga wana historia kwenye uwanja tutakaoutumia kesho. Walipoteza mchezo wa fainali hapa kwa kanuni, lakini naamini walishinda mioyo ya wapenda mpira hapa Algeria. Kesho ni siku nyingine na tutakuja na nguvu nyingine ya kutaka kushinda mchezo. Hii ni kumbukumbu ambayo kocha mkuu wa klabu ya Yanga Sead Ramovic amejaribu kuwakumbusha kwamba Yanga sio wageni katika uwanja ule, na anakumbuka soka safi ambalo walicheza misimu miwili iliyopita na kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Usma iliyokuwa chini ya kocha Abdelhak Benchikha. Bao la dakika ya 7 kwa mkwaju wa penalty lililofungwa na Juma Shabani Soda Bemba likawapa ushindi Yanga katika mchezo ule, lakini walipoteza ubingwa baada ya kuwa walifungwa 2-1 katika mchezo wa kwanza jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia akasema tuko kwenye pressure baada ya kupoteza mchezo wa kwanza, lakini imetupa nguvu ya kujiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Tumekuja mapema kwa ajili ya kuzoea hali ya hewa. Hatuwezi kupanga matokeo ya mwisho yatakavyokuwa, lakini tunaweza kupanga jinsi tutakavyocheza ili kupata matokeo mazuri. Hiyo ni kauli ya German Machine akisema kwamba hawawezi kutabiri kwamba wataibuka na ushindi wa mabao mangapi ama mchezo utaishaje, bali wao wanachojua wataweza kupanga ni namna gani wacheze ili waweze kuondoka na ushindi, na hasa hasa baada ya kuwa walipoteza katika mchezo uliopita dhidi ya El Hilal Omdurman ya Ibenge. Lakini sio nzuri kucheza mechi dhidi ya bila mashabiki. Binafsi napenda kuiona timu yangu ikicheza mbele ya mashabiki wengi, lakini kwa kesho tutawakosa mashabiki hapa uwanjani. Hivyo tuna jukumu la kupambana kuwapa furaha mashabiki wetu watakaokuwa nyumbani. Hii anazidi kuwapa imani mashabiki wa klabu ya Young Africans na Watanzania kwa ujumla kwamba Kutokuwepo kwao uwanjani inaweza ikawa ni pigo, lakini watajaribu kufanya kila namna kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawapa furaha mashabiki ambao wapo nchini Tanzania. Na hii ni baada ya uwanja ule ama wenyeji wa uwanja ule kwa maana ya MC Alger kuzuiwa kutumia mashabiki ama kuingiza mashabiki uwanjani na shirikisho la soka barani Afrika CAF, na hivyo mechi hii itapigwa behind the closed doors, kwa maana itapigwa huku kukiwa kuna mashabiki majukwani. Lakini naye nyota mwingine Stefan Kiazizi akasema kwamba kila siku mpya uwanjani inatupa nafasi wachezaji ya kujifunza kitu kipya. Mechi mbili zilizopita ya ligi ya mabingwa na ligi kuu zimetupa funzo na kesho tutakwenda kupambana ili tupate matokeo mazuri. Huyo ni Stefan Kiazizi, kinara kabisa wa klabu ya Young Africans na mfungaji bora wa msimu uliopita wa ligi kuu ya NBC, lakini pia bila kusahau alikuwa ni MVP. Wachezaji wote wako fiti kwa ajili ya mchezo huo, ambapo pia tunaona katika mapicha picha ambayo yamepostiwa na klabu hiyo katika peji zake za Instagram pamoja na mitandao mingine ya kijamii, tumeona wachezaji wote wakifanya mazoezi, akiwemo pia goalkeeper Djigui Diarra ambaye watu walikuwa wanahofu huenda akakosekana katika mchezo huo au vipi. Tusubiri baadaye kikosi kikitoka, lakini yupo kule nchini Algeria naye akiendelea na mazoezi pamoja na wenzake. Watanzania sisi tunawaombea heri wananchi katika mchezo wao huo, lakini bila kusahau kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba nao wapo nchini Algeria huko huko kwa ajili ya mechi yao itakaopigwa hapo kesho katika mji wa Constantine, na hii itakuwa ni mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mechi ya pili baada ya Simba kuibuka na ushindi katika mchezo wa kwanza, walishinda 1-0. Watakuwa kule nchini Algeria, wapo kule nchini Algeria na watakuwa katika mji wa Constantine, na wao wakiendelea kuzisaka alama tatu huku wakiendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania katika nchi za watu. Na hiyo ni katika kuhakikisha kwamba Tanzania inazidi kupanda kwenye viwango vya CAF, lakini pia tunazidi kufanya vizuri zaidi kimataifa. Na Simba watakuwa wageni wa Constantine ambao ni vinara wa ligi kuu ya kule nchini Algeria, kama ilivyo kwa Simba ambao ni vinara wa ligi kuu ya soka ya NBC. Lakini pia wanakutana katika mchezo wa pili, wote wakiwa wameshinda katika michezo yao ya kwanza. Simba wakishinda 1-0 dhidi ya Bravos do Maquis katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini Constantine wao walishinda 1-0 dhidi ya Sfaxien ya kutokea kule nchini Tunisia. Hivyo Constantine wapo kileleni wakiwa na alama 3, sambamba na Simba walioko nafasi ya pili wakiwa na alama 3 pia. Kwa hiyo mshindi wa kesho atakwenda kuamua ni nani ambaye atakaa kileleni. Simba akishinda anakaa kileleni, ama Constantine ataendeleza wimbi la ushindi akiwa nyumbani. Na kama tunavyofahamu, imekuwa ni ngumu kidogo kwa Simba kupata matokeo katika nchi za Kiarabu, nchi za Uarabuni kwa maana Algeria pamoja na Egypt, Tunisia, lakini safari hii Simba ni nyingine ikiwa chini ya kocha mwamba kabisa Fadlu Davids, nyota raia wa nchini Afrika Kusini. Wao wanasema kwamba kutokana na ukubwa wao kwenye renki za CAF, huku kwenye shirikisho ni njia tu, wanaamini wao ni sehemu ya kupita, huku sio sehemu yao kabisa. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV ili ufahamu mengi zaidi kuhusiana na mchezo huu ama michezo hii miwili ambayo Watanzania wengi ama Watanzania wote watakuwa wanaitolea macho kutokea kule nchini Algeria. Kutoka Algiers ni MC Alger dhidi ya Yanga, lakini pia kutoka Constantine ni Constantine FC CS Constantine dhidi ya Simba Sports Club. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy.